Imeelezwa kuwa kutembea kwa umbali mrefu kutoka nyumbani hadi shuleni na msongamano wa wanafunzi kwenye madarasa ndio sababu kubwa ya walimu kushindwa kufikia asilimia 80 ya ufaulu kwa wanafunzi wa shule za msingi wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Mwenyekiti wa chama cha walimu Tanzania CWT wilayani Simanjiro, Mwalimu Abraham Kisimbi, amesema hayo Oktoba 27 kwenye mkutano ambapo wamekabidhi shilingi milioni 3,400,000 kwa walimu 10 wastaafu kwa ajili ya kununua mabati, ambapo kila mwalimu alipewa hundi ya thamani ya shilingi 340,000 ya kununua mabati 10.
Lakini tumeshindwa kufikisha asilimia hizo kwa sababu mazingira ya kuwezesha shule zetu ziweze kupata asilimia 80 sio rafiki kwa elimu, kwa sababu katika mazingira tunayofanyia kazi upo msongamano mkubwa wa wanafunzi. Kutokana na msongamano huo, darasa moja ambalo lilikusudiwa kuwa na wanafunzi wapatao 45 linakuwa ni wanafunzi wapatao 120, jambo linalosababisha mwalimu mmoja kuweza kushindwa kumiliki wanafunzi hao.
Katika risala ya CWT wilaya, Mwalimu Nazama Tarimo amesema wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo walimu kutopandishwa madaraja na kutolipwa baadhi ya madai yao.
Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mapendekezo yatokanayo na changamoto zetu. Moja, walimu walipwe fedha zao za likizo kwa wakati kama walivyoomba. Mbili, kutokana na uhaba wa walimu mashuleni, tunaomba walimu waongezwe katika wilaya hii. Tatu, walimu tunaomba kulipwa posho ya mazingira magumu kulingana na jiografia ya wilaya yetu jinsi ilivyo. Nne, walimu wa maeneo yote vijijini na mijini wawepo wawakilishi katika uandaaji wa mitaala.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirika lisilokuwa la kiserikali la ECLAT Peter Toima amesema elimu ni suala la muhimu na ndio sababu wamejenga madarasa na kuyakarabati mengine ya baadhi ya shule za wilaya hiyo ili kuiunga mkono serikali katika kutoa elimu bora.
Yetu na wadau wengine katika maendeleo ili tu kuhakikisha huduma na utumishi unamfikia mwananchi wetu. Tupo kwenye elimu. Tupo kwenye elimu kwa sababu elimu ni muhimu. Ninyi ni walimu. Wala sina sababu ya kumweleza mwalimu, kuwaeleza walimu umuhimu wa elimu.